Hakika mimi nastahili haya yote ninayoyapitia, kwani nilishindwa kuwasikiliza wazazi wangu wosia waliokuwa wakinipa enzi ya uhai wao. Nakumbuka baba aliniambia mkubwa ni mtoto aliyekuwa, hivyo anajua kila kitu kitakachokuja kunikuta nikiendelea na tabia zangu za makundi makundi mabaya. Na pia nakumbuka aliniambia kuwa mtoto ni mkubwa anayekuwa. Mambo haya ninayoyafanya nitakuja kujutia baadaye pindi nitakapokuja kuelewa nini alikuwa anamaanisha. Mama naye hakuwa nyuma kunihusia. Nakumbuka mama aliniambia nijifunze kujitegemea kabla ya wao kupoteza maisha, kwani hakuna ndugu, rafiki wala jamaa atakayenijali, kunithamini wala kunisaidia katika maisha yangu kutokana na tabia zangu mbaya. Hakika leo nayashuhudia, wosia ndo unanitesa.
Sweet, hivi unamfahamu yule tuliopishana naye ni nani?
Hapana, wala simjui. Wewe mwenzangu unamfahamu yule mkaka?
He? Si Kibula yule jamani alofukuzwa shule kuhusu masuala yake ya makundi makundi.
We, mbona kama vile?
Kweli dunia tambara bovu shoga yangu. Yaani kutoka kwenye usela mpaka uchokolaa. Ila ndo kashakuwa chokolaa tena kibwana chako cha zamani.
Bwana mimi ile sitaki matani yako, tuondoke.
We bwana naye utaniwi.
Bwana ile tutakuja kushikana mashati sasa hivi. Sasa hivi tuona habari.
Basi naye basi tuondoke.
Ah, warembo hao. Karibuni.
Asante.
Wahudumia nini?
Kaka, sema unipe mchele nusu. Alafu ukate hela yako nchinja kaka iliyobaki huko.
Okay. Alafu ukifika nyumbani Mwambie kakako vile vitu anavyopenda nishamletea. Maana kakako kwa vismart ndio mteja wangu mkubwa hapa leo baki.
Kwa hiyo wewe katika huu mtaa wote ndio muona kakangu ndio mpenda visungura na double kick, si ndio? Hujaona watu wengine wote zaidi ya kakaangu eh? Na kingine, mbona mimi siongei kuhusu wewe rafiki yako kutwa nzima na ndanda mtaani eh?
Eh, sweet.
Siti nini? Kwani mimi nachoongea cha uongo hapa?
Rafiki yangu? Rafiki yangu yupi huyo?
Kwani rafiki gani hapa mtaani? Zaidi huyo rafiki yako mkubwa Kibula kutwa nzima na ndanda mtaani eh? Kama chokola bwana.
Sweet, basi tuondoke.
Nipe mchele wangu niondoke nisionekane mbea bure. Fanya haraka bwana. Na wewe tuondoke.
Ila itakuwa kweli. Maana na muda hatujaonana. Kibula. Sawa, tajaribu kulifuatilia.
Oa vipi Rashidi amekuelewa
Ndio nimemwelekeza kama ulivyoniagiza.
au sio? Oa nenda kasababishe basi kama vipi.
Sawa, lakini mimi kaka sijapenda. Kila nikipita mtaani mimi nanyosha mimi mikono. Na watu kukuzungumzia wewe kwa tabia zako chafu unazifanya mtaani. Eh?
Tabia zipi hapa?
Ah, unajifanya usijui si ndio? Eh? Ukiwa nyumbani mpole mwenyewe. Lakini ukishaanza kutoa hizo ngoka zako hizo kwenda kijiweni, unakuwa kama sio wewe.
Subiri kwanza switi basi. Mbona unaongea hebu mbona unaongea sana switi vipi rafiki yangu sister?
Mimi nisema tangia baba aondoke kukuachia huu mjengo, mbona kosa?
Mbona hivi?
Humu ndani kuna watu tutafanya watumwa huko.
Au sio? Sema siku hizi unazingua sana. Sema hapo wenyewe. Unapeli. Wewe unaongea sana kwa jirani yako. Pita hivi basi.
Kingine Makalio kaniagiza nije kukwambia kwamba vile vitu vyako ambavyo unapenda kila siku kashavileta, kanywa, mlevi mkubwa wewe.
Oa wewe switi. Switi. Sema hizo dharau mdogo wangu siku hizo unaleta miausho mbambambo. Baridi. Oa vipi hapo mshikaji wangu?
Mzee wa kukosa huyo. Niambie mshikaji wangu.
Mbona hivyo mshikaji wangu?
Hivi nini tena kaka?
Wewe si tumemwambiaje?
Switi nimemwagiza kwako. Aje akwambie vile vitu unavyopenda nishakuletea.
Au sio? Sema mwanangu mbona miausho? Yaani wewe unaogopa kile kile upepo mshikaji wangu. Sasa vitu vyangu mimi na Switi ndio vinahusiana nini sisi kumbe vitu kama vile. Mbona hivyo?
Kumbe kaka hilo tu. Ila sawa kaka. Basi naomba unisamehe kwa sababu mimi nilikuwa sijui kama Switi hajui mazingira yako, si unajua.
Sema wewe mwanangu miausho. Poa fresh. Nige mazingira yangu basi na chinji yangu vibaya tena.
Kaka, samahani kaka, nilikuwa naomba unisaidie japo 200 niende nikanunue panado, maana hapa sijisikii vizuri, afu mfukoni sina hata 100 kaka. Nilikuwa naomba unisaidie hiyo tu kaka. Mfukoni sina hata 100 kaka.
Oya. Wewe mwanangu mbona umeaushwa mshikaji wangu? Yaani mimi nimetoka zangu huko na serenge zangu ni sielewi wala nini kibambani afu kufika hapa ni samani. Wewe unaona shika misaada mshikaji wangu ambako unaniomba mimi pesa mshikaji wangu.
Samahani kaka kama nitakuwa nimekukosea. Samehe.
Oya eh. Sasa unapiga magoti ya nini mshikaji wangu? Sasa katika mazingira ya gundu mshikaji wangu. Wewe vipi mshikaji wangu? Hii? Hii? Oya. Oya eh. Umekufa? Hii?
Kaka, kuna nini kaka? Unakimbia kuna nini? Kuna watu wakimbiza. Kaka, kuna nini kaka? Kaka, wewe Daswiti. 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 Kaka, twende ndani kaka. Kaka, twende. Kaka, twende ndani.
Wafeti usi Kibula huyu. Eh?
Ndio namjua.
Kama hivyo asa kafanyaje asa?
Kwani taarifa zake huzijui?
Sina taarifa zake.
Kibula huyu ni mtoto wa nidhamu sana mtaani.
Acha maneno yako. Oa basi mwanangu tumsaidie kwanza.
Mimi siwezi kumsaidia kwa sababu huyu ni mtoto wa nidhamu shuleni, akawa ni msela, kutoka kwenye usela mpaka kwenye uchizi. Hizi zinatokana na laana za wazazi wake.
Feti, acha maneno yako tumsaidie bwana.
Mimi nimsaidie huyu? Alichonifanyia huyu ni kibaya sana. Mimi ananipiga mimi akunionea ukibula. Na hizi laana na za wazazi wake ndio maana kutoka kwenye usela mpaka kwenye uchizi.
Huyu alikuwa mara kwanza mpangaji wenu Fatuma bwana.
Ndio alikuwa mpangaji wetu. Kama unaweza kumsaidia msaidie, kwa sababu alinionea sana ukibula kipindi cha nyuma. Msaidie wewe, kama unaweza msaidie wewe, mimi siwezi kumsaidia.
Ah, Kibula. Kibula. Ah, unsa. Oa Feti. Oa Fetina, nisubirie bwana soma langu. Oa Kibula. Ngoja niondoke.
Mshikaji wangu Zombi vipi?
Ah, amani.
Karibuni.
Oa mafuta yapo.
Mafuta gani haya?
Ah, mafuta ya nazi.
Mafuta nazi yapo.
Ah, nigee mafuta ya shilingi 2000.
Basi poa. Kwa hiyo hela vipi?
Ah, kwa lakini hela yako brother ni kwa shilingi 2000 hapa sina brother. Baadaye baadaye basi siniwe. Ah, kwa hapa sinajua hapa sina.
Baadaye baadaye.
Eh, baadaye.
Wewe mshikaji wewe sina kudai hela kibao wewe.
Mimi baadaye nakupitishia baadaye. Ah, kwa Mungu. Wangu wewe si mwanangu sana, mwanangu na wewe mwanangu nakupitishia mwanangu au uniamini?
Ah, mwanakosana nini mwanangu, hii biashara ndugu. Ah, basi poa. Fanya kweli mwanangu.
Sawa, nakupitishia mwanangu. Sawa.
Fresh. Baadaye uniletee langu.
Sawa.
Ah, Katinga Feti.
Naam.
Zamani mara moja mwanangu.
Kuna shida gani Rashidi?
Hivi si mnamjua Kibula kweli?
Kibula. Kibula tangu tujafika hapa dukani, tulikutana naye njiani. Tulimwona kazimia chini, sijui kimemkuta nini.
Sehemu gani?
Si mtaa hapo wakati hapo.
Mnaweza mkanipeleka kada dakika 2 hivi.
Ndio tukakupeleka.
Basi fanyeni kweli wanangu.
Wangu. Kibula. Kibula. Kimekukuta nini mshikaji wangu? Kibula. Ah. Kibula.